Mara baada ya saa 9 kamili za mchana tuko live kwenye Showtime New Chapter toka Ilemela, Mwanza, Tanzania 897. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizo, niko na Mwana Idi Ramadhani aka Mwana UNI QUE. Kama umetucheki kwenye akaunti zetu za Instagram Mwana UNI QUE Mwana Unique ama Bizo Showtime, pia usikonde kwa sababu baadaye tutadondoka humu ndani pia kucheki na kile ambacho tutakuwa tumekiandika pande hizo. Sawa. Tuko live na Moni CentroZone.
Okay. Yeah, ma. Nice.
Noma noma noma. Moni, karibu sana kwenye show mwanangu. Of course wewe umeshakuwa kama familia, lakini pia sio mbaya kama tukikukaribisha. Karibu sana kwenye Showtime mwanangu, unajisikiaje?
Bwana, asante sana, asante sana my brother Bizo also bwana, nafurahi sana kuwepo kwenye Showtime New Chapter au vipi bwana, niko sawa, niko fresh au sio, tunaenda kuwakilisha Majengo Sokoni Music au sio, na brand new audio, brand new audio au sio bwana, you already know me.
Yes. Yes. La moto mwanangu, tumesikiliza na penzi la moto of course pia na ngoma pia ni ya moto, au sio?
No.
Moni, karibu tena kwenye Showtime. Bana, swali la kwanza, inasemekana wewe ni rapper ambaye umeifanya trap kupendwa na madem.
Okay.
Vipi, mbona unashangaa?
No, kwa sababu nili expect kuna mwendelezo au nili expect kwamba
I know. Moni, hili swali utanijibu baadaye. Nataka nijue kuhusiana na watu wanaizungumzia trap na kusema kwamba ni muziki ambao kama utapita hivi sio muziki ambao utadumu.
it's just like Bible como.
Kuhusiana na kusema muziki wa trap hautodumu nakataa kwa sababu ni future na nafikiri generations zinaendelea kubadilika, umeelewa, na sasa hivi dunia inaenda kwa kasi.
Okay.
Na ukiangalia aina muziki ni muziki ambao kila style kila siku zinakuja mpya, umeelewa?
Okay.
Kila style zinakuja mpya hata kwenye kuimba, umeelewa? Kila siku style zinabadilika zinakuja upya. Kwa hiyo na mara nyingi inakuwaga ni na period ambayo karibia kwenye miaka 15 20 vitu vinakuwaga vina change. Kwa hiyo mara nyingi wasanii ambao wanaendelea kuwaga wakali ni wale ambao waga wana adapt, umeelewa? Wanaweza kwenda na mabadiliko, japokuwa sio kwamba ukiadapt mabadiliko unaweza kuacha vitu vya zamani ulivyokuwa unafanya, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuendelea kufanya kuadapt mabadiliko, lakini ukaendelea kufanya vitu vyako kwa kuviboresha, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni muziki ambao utakuwepo kwa muda mrefu.
Okay. Okay. Hii issue ya wewe kuifanya trap kupendwa na mademu imekaje? Naona kama unapata credit nyingi sana Moni.
Kiukweli kuhusiana na trap, umeelewa, kuna wasanii kadhaa ambao wanafanya trap Tanzania, umeelewa, na ni kitu ambacho ni kitu umeelewa, ni new, ni future ya muziki, umeelewa, ambao tunaona uliko unavyokwenda, na sidhani kama ni muziki ambao utapita kwa sababu ni muziki ambao upo, na kwa hiyo kuna styles nyingi za kufanya, lakini nafikiri mimi ni mmoja wa watu wa kwanza kufanya mahadhi ya mapenzi, umeelewa, kuongea jumbe za mapenzi kwenye trap, umeelewa, kwenye rap melodies na vitu kama hivyo, chorus kali na vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo yes, na nafikiri na niko ni wazi kuanzia kwenye Nikisi ni Chumu Mihela, tumeona wasichana wakiendelea ku fall in love na kwenye kusikiliza trap, umeelewa. Kwa hiyo hata ulivyoona ilivyotoka ngoma la moto, umeelewa, kumekuwa kuna response kubwa especially wa mashabiki wa kike na wa kiume pia. Kwa hiyo that's what it is.
Okay, sawa, sawa. Big up sana kwako Moni mwanangu, uko live na kukumbusha tu kwamba uko live sasa hivi, na kama unasikiliza show sasa hivi au kama umetujoin sasa hivi, tuko live na Moni wa CentroZone. Of course yeye yuko 893 Dar es Salaam Tanzania, sisi tuko 897 Rock City Mwanza, Mwanza pande fulani za Ilemela. Moni, inavyoonekana ni kwamba wewe uko ni mtu ambaye uko too emotional, ni mtu ambaye ni mwepesi sana kudondosha machozi, kwa sababu juzi kati kuna interview moja ulikuwa unafanya kwenye moja kati ya radio wakati unatambulisha La Moto, like ulidondosha machozi baada ya kuonekana kama kuzinguana hivi na moja kati ya watangazaji ambao of course wewe mwenyewe ulishawahi kusikika ukisema kwamba ni moja kati ya watangazaji wa kwanza kabisa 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 kuanza kucheza kazi zako na kukutambulisha kwenye game ya Bongo Flava. Wewe huoni kama labda pengine kwako emotion kiasi hicho ama kutoa machozi kwa haraka ama kiwepesi, inaonekana labda pengine wewe ni mlaini hivi na inatofautiana na misingi ya muziki ambao unaofanya, muziki wa hip hop?
Kuhusiana na swala la kuwa emotional kwa binadamu, umeelewa, kwenye sehemu yote ya kazi, umeelewa, ni swala la kawaida. Kuna sababu kuna emotion mbili, kuna kulia, kuna kucheka, kuna furaha, kuna kuwa sad, umeelewa. Kwa hiyo circumstances tofauti tofauti zinaweza kumsababisha mtu akajikuta kwenye feeling moja wapo, kwa hiyo emotional kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Kwa hiyo sio mbaya kuwa emotional kwenye sehemu ya kazi, kutokana labda kuna misunderstanding, afu unaona kuna perception tofauti, labda vitu unavyomwambia mtu anakuwa havielewi, umeelewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na pia ilikuwa imetokana na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea pia off mic. Kwa hiyo Emotion huwaga zinatokea, haijalishi inatokea wapi. Imesema kwangu mimi imetokea kwenye eneo la kazi, kwa hiyo it's all good, na nilikuwa niko kwenye situation ambayo najua sitaki quarrel na mtu, sababu nilikuwa na kazi yangu mpya, afu naona kuna vitu vingi ambavyo nafanya mimi mwenyewe na sijua na najaribu na imagine kama mtu mwingine akawa ananielewa pia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anapata perception tofauti, akaona labda anaonekana labda kwa na attitude au vitu kama hivyo, na anafanya najisikia vibaya.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni yeah, I don't care kwamba mtu mwingine amesema nini au amejisikia nini au ame react vipi, lakini kikubwa mimi ninachojali ni kwenye muziki wangu, na nafikiri kwanza kuna watu wengine pia wamenizingatia zaidi kwamba nilichokuwa nakiongelea nini, watu wamenielewa, umeelewa. Kwa hiyo so it's all good, umeelewa.
Okay.
Watu wengine wanajifungia ndani, ndio maana wanakuwa na stress.
Sure.
Watu wengine wanalilia mapenzi, kwa hiyo it doesn't make sense. Kwa hiyo ni swala la kazi, umeelewa.
Sawa Moni, turudi kwenye muziki mwanangu. La Moto so far feedback yake ikoje?
Ala moto, hey, bwana, ngoma hii kwanza imetengenezwa na Stukiz, shout out kwa Stukiz. Kwanza ni ngoma yangu ambayo kwanza ni moja ya audio ambayo nimeitoa ndani ya muda mchache na imepata viewers wengi kwenye YouTube, ambao unaweza kusema kuliko Mihela, umeelewa, kuliko moja ya ngoma nyingine.
Okay.
Nafikiri imepita kwa numbers nyimbo nyingi ambazo zimetoa nyuma na ni audio tu. Na hivi karibuni kumekuwa kumetoka nyimbo karibia 15, umeelewa, audios, videos, audios, videos, lakini nafikiri nyimbo yangu imebaki kuwa kwenye top, moja ya top kabisa pale juu kwenye moja ya ngoma kali kabisa. Ukisema moja ya ngoma, kutaja ngoma kali tano katika ngoma zote zilizotoka, naweza nikawa nimebaki kwenye namba za juu. Kwa hiyo ni feedback kubwa sana, ndio maana unaweza kuona response ya mashabiki, clip nyingi, watu wanaendelea kuendelea kushare na kuonyesha feelings zao, wanasikiza muziki wakiwa wapi.
Okay, sawa. Haina noma mwanangu. Tukizungumzia miaka mitatu Moni ama minne iliyopita, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya artist ambao walikuwa wanaonekana kama ni kizazi kipya cha muziki wa hip hop Bongo, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tayari imeshapita miaka kadhaa, hatuwezi tena tukakuita wewe ni kizazi kipya cha muziki wa hip hop Bongo. Kizazi kipya cha muziki wa hip hop Bongo sasa hivi ni madogo kama kina Young Lunya na wengine kama hao. Nataka uniambie unakizungumziaje kizazi kipya cha muziki wa hip hop Bongo kwa sasa hivi?
Mwaka nafikiri kwa mwaka huu watu walikuwa wanapiga solo project, kwa watu wa get ready.
No, man.
Ya kwa sasa hivi Majengo Sokoni tumeongeza new
Kwaje?
Bizo.
artist, tumeendelea kwa ajili ya kuendelea kupushiana, kwa sababu nafikiri hakuna useme eti muda sahihi wa kusubiria kwamba, kwa sababu nafikiri
Okay. Basi sawa, haina noma. Basi tuzungumzie Moko mwanangu, tuzungumzie Moko. Moko vipi, imepotea?
mwaka nafikiri kwa mwaka huu watu walikuwa wanapiga solo project, kwa watu wa get ready, kwa sababu kuna kazi nyingi, kuna mipango mingi, sababu game imekuwa ina vita na fitna kubwa, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Kwa hiyo tunataka tufanye vitu vikubwa. Kwa hiyo nafikiri watu sasa hivi waendelee kusupport kazi za MONI CENTROZONE na kumsupport country au vipi? Yeah, man, na vijana wengine ambao wanafanya vizuri, sio kina Lunya na watu kama hao, lakini Moko tutarudi na itakuwa noma, kwa sababu tuna kazi kubwa, tuna kazi nyingi, collab kubwa.
Sawa. Majengo Sokoni Music. Majengo Sokoni Music ilikuwa inaonekana kama ni kibwagizo tu cha ngoma zako, of course mwanzoni mwa ngoma ama mwishoni mwa ngoma, na sasa hivi inaonekana kama kitu fulani hivi kikubwa, kama ni record label sasa hivi, kama ni music label sasa hivi. Nataka uniambie kuhusiana na hilo pia. Na nini kipya Majengo Sokoni Music?
Yeah, kwa sasa hivi Majengo Sokoni tumeongeza new artist, tumeendelea kwa ajili ya kuendelea kupushiana, kwa sababu nafikiri hakuna useme eti muda sahihi wa kusubiria kwamba, kwa sababu nafikiri resources ambazo tuko nazo za production, za kuweza kushoot videos, kufanya kutafuta interviews zinaweza zikamsaidia msanii, au sio bwana? Msanii anaitwa Memo na ngoma yake inaitwa Zege, au sio bwana? Ngoma moja, ngoma ambayo imepokelewa vizuri na watu, kwa sababu kumekuwa kuna mrundikano wa kazi nyingi zimetoka, na kwa sababu ni msanii mdogo, kwa hiyo video yake nafikiri itakuja, tunatafuta utulivu tuweze kutoa pia video yake. Kwa hiyo msanii anaitwa Memo, ni msanii mpya kabisa kutoka Dodoma, kijana anaimba, au sio bwana? Ni muziki ni Bongo Flava, ni mwimbaji mzuri kabisa. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kufanya vizuri kwenye career yake. Kwa hiyo sisi tunafikiri tunamtengenezea foundation, au sio? Kuna tunamtakia kila la heri. Kwa hiyo yes, now tuko hivyo.
Safi sana Memo, kazi yake nzuri mwanangu, na tutaitambulisha nadhani wiki hii hapa hapa kwenye Showtime New Chapter Moni. Shukrani sana kwa time yako Moni. Leo mchana kwenye Showtime New Chapter, chochote cha mwisho ambacho ungependa kushare na fan?
Bwana, shukrani sana my brother Bizo, au sio bwana? Na kwa sasa hivi tunaendelea kupush la moto, au sio bwana? Tuendelee kupush tuweze kuingia kwenye RFA, au sio bwana, top 20, au sio bwana, pale ili tuweze kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo watu waendelee kurespond kwenye mitandao, kwenye Snapchat tuendelee kupost, show love, tuendelee kurepost na tuendelee kushow love. Watu wa get ready, tunajiandaa kufanya video kubwa kwa sababu tuwe na nafasi yetu, sababu tuna nafasi yetu kwenye muziki wa trap. Kwa hiyo watu waendelee kusupport, mwanzo mwisho ilikuwa noma, Mtiti, Chuchu Dede, ngoma zote watu waendelee kusupport, club zote watu waendelee kubang hala.
Safi Moni.
Yauma ametisha kinoma noma ibana. Check time yako, dakika ni 45 mara baada ya 9 kamili za mchana, na hii ni saa ya pili ya Showtime New Chapter. Tuko humu ndani mpaka mida fulani hivi ya 10 kamili za jioni, and anything can happen the slogan yetu, so endelea kuwepo, but right now tunapiga breakdown, go man.
Yo, yo, Babylon Busy Kabisa, the Babylon.